Mombasa waliokuwa miongoni mwa wenzao sita haijulikani kufikia sasa, huku shughuli ya kuwatafuta ikiendelea. Kuna hofu kuwa huenda walikufa maji baada ya wenzao wawili kufanikiwa kuogelea baada ya boti kupinduka. Peter Mwangangi ana mengi.
Katika eneo la Tamarind mjini Mombasa ambapo wavuvi hukusanyika, nilikutana na Matano Jeffrey na Edwin Odhiambo ambao walinieleza jinsi walivyoogelea kwa zaidi ya saa 10 baharini wakati boti lao lilipopinduka. Kisa hicho kilitokea Jumanne alfajiri na walikuwa miongoni mwa watu 6 ambao huvua samaki usiku.
Tukajitahidi kuogelea, lakini maji yalikuwa zaidi yanatuvuta upande wa Kilifi nje. Tukawa pamoja watu sita, sote tunaitana majina, isipokuwa current ilikuwa iko strong sana. Kila tukiangalia hizi taa ambapo tulipoangukia, maji yalikuwa na nguvu yatupeleka nje zaidi.
Ni mambo ya Mungu, maajabu ya Mungu tu yani, sababu baridi, unajua baridi pia ndio ilichangia, baridi ilikuwa nyingi sana.
Wenzao Mohamed Harun, Ahmed Ali, Lance Maritho na Idi Pase bado hawajapatikana. Jamaa na marafiki wamesalia na hofu kubwa. Sheikh Ali Nurein ni babake Ahmed Ali anayejulikana na wengi kama Bojo. Nurein anasema hii ilikuwa mara ya kwanza kwa mwanawe kwenda kuvua baharini.
Ni mara ya kwanza mimi mwenyewe nilipata surprise, nilipata shock, manake amekwenda kuvua. Kaambia sikubali. Kila mtu ananiambia mimi niko on the way coming, watu wananipigia. Naambia sijakubali kama Ahmed ankwenda kuvua. Nilikataa kabisa mpaka kuja kuconfirm na kina Salim na Matano.
Wavuvi wanasema bado wanakumbwa na changamoto la uhaba wa vifaa maalum vya kusaidia katika shughuli za uokoaji na vilevile mafunzo maalum, licha ya kuwa vifo vimekuwa vikitokea katika Bahari Hindi.
Wakati kama huu current inavuta upande mmoja kupeleka maji Arabuni, upepo vile vile. So pale pale walipozama sipo pale ambapo ninatarajia mili ukaipata. Si ajabu kwa hivi ninavyoongea, mimi niko Tamarini hapa maeneo ya baharini, lakini ukasikia mwili umepatikana Kilifi, Mtwapa, hiyo mimi naweza kukubali.
Mkuu wa polisi mjini Mombasa Johnston Ipara amesema kikosi mseto cha wapiga mbizi kitaendeleza shughuli ya kuwatafuta wavuvi hao katika kaunti za Kilifi na Kwale. Aidha, amewataka wavuvi kupunguza safari za baharini hasa wakati huu ambao bahari imekuwa ikichafuka. Peter Mwangangi, NTV.